Mabibi na mabwana, tayari niko hapa nje na msubiri Rayvanny atoke ili nifanye naye mahojiano kuhusu muonekano wake wa Kenya. Kama mlivyomuona anavyo trend huko mitandaoni, ni vitu vya kuchekesha. Rayvanny, pole na safari. Vipi safari yako ya kutoka Tanzania mpaka hapa Kenya ilikuwaje?
Ilikuwa safari ndefu yenye mateso, machozi, mizigo, vikwazo.
Sawa sawa. Na mbona kama una upaukaji fulani? Hii ni nini?
Shapigwa na vumbi vumbi.
Okay, pole sana. Japo tunajua kwenye ndege sio rahisi mtu kupata vumbi kama hivi. Au wewe mwenzetu umekuja vipi?
Peku peku kama mpoto.
Peku peku kutoka Tanzania mpaka Kenya, mabibi na mabwana. Lakini wakati unakuja, wakati unafika, mwenyeji wako Dr. Alfred Mutua kukwambia kwamba una mavumbi na jasho jasho, labda ujifute kabla media hazijaja. Alikwambiaje?
Basi toa leso, jifute jasho hata kama kuna jua.
Alikwambia?
Jifute, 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 jifute.
Sawa sawa, lakini pamoja na kujifuta unaonekana bado umepauka kwenye hizo picha za Kenya. Na je, umejaribu kupita mitandaoni ukafuatilia comments za Wakenya zinasemaje kuhusu muonekano wako wa Kenya? Mmojawapo
Rangi kama mchaluo, Kinyago toka Mbeya.
bwana bwana. Sawa sawa, lakini wewe ukiangalia utofauti wa Rayvanny wa Tanzania na Rayvanny wa Kenya ni nini?
Meka weaving za Dubai na China.
Okay, kwamba Rayvanny wa Tanzania yeye ana makeup ndio maana anang'aa kwenye picha, alafu huyu Rayvanny wa Kenya yeye Sawa sawa.
Ngozi tailisha zima.
Sasa baada ya kugundua kwamba makeup ndio imekuangusha kiasi cha kwamba hata haujatuvutia mashabiki, kwa sasa matamanio yako ni nini?
Niwe duka la vipodozi nikuvutie kwa kila kitu.
Sawa. Na baada ya kupokea comments zote na matani yote, una nini cha kumwambia mwenyeji wako Dr. Alfred Mutua? Mwambie anakusikia.
Nilifata kitu gani umefanya nijute?
Amekusikia. Pia nimeona mna concert yenu. Sasa mbali labda na burudani, ni historia gani nyingine mmeplani kuwaachia Wakenya?
Tunawaachia vumbi.
Bwana bwana, yani zaidi ya hii ulionayo.
Tsunami changanya na kimbunga.
Sawa sawa, basi inaweza kuwa ni show bab kubwa ambayo mashabiki watakuwa wakienjoy na kucheza.
Wanacheza kote mpaka kwenye matope.
Sawa sawa, basi mimi Rayvanny naomba nikutakie vipi sasa?
Usinishike we utanichafua.
Mimi tena? Yaani na hilo vumbi ulilonalo mpaka kwenye kope mimi nikuchafue? We Rayvanny wa Kenya kweli wewe?
Funga bakuli mbele yangu we mshamba.
Mshamba mwenyewe na vumbi lako hilo wewe. Sijui hata Paula alikupe. Nini sasa?
Ukikosa heshima ujue na kuzingua.
Kwani una vumbi?